Wa Shingo TV, dakika za kumwingiza kuku bandani, dakika za mwisho kabisa, Simba anapata ushindi dhidi ya Namungo, goli lilofungwa na Meddie Kagere. Utaona jinsi ambavyo mashabiki wa Simba walivyokuwa na furaha kwelikweli. Pembeni yangu ninaye mke sura si ngeni sana, huwa anakujaga na mumewe, na mumewe yupo hapa, tutazungumza naye. Bwana, hongera kwa ushindi.
Asante.
Dakika za mwisho kabisa mlikuwa tayari mmeshatepeta, labda pengine tatizo lilikuwa wapi?
Yaani matatizo yalikuwa madogo tu, na kwa Simba hii inathibitisha kwamba ni klabu bora Afrika, inajulikana nafasi ya 13. Dakika ya mwisho tunashukuru tumepata ushindi, kama uchawi kama mandumba tushafungua.
Ushindi wenyewe unaonekana wa taabu sana, wa kukokota sana.
Ushindi wa tabu kwa sababu Namungo inavyoonekana kama waliahidiwa dau hivi labda na viongozi wao, walikaba sana, walikamia sana.
Pengine kiwango cha Ibrahim Ajibu unakionaje?
Yaani Ajibu kiukweli yuko vizuri, na hata alivyoingia yeye mpira ulikuwa umebadilika, unaonekana akitoa zile assist zile zinafika tofauti na alivyokuwa nani aliotoka na yeye. Ajibu yuko vizuri, na naomba wasimwache benchi.
Pengine sabu ya Bernard Morrison ilikuwa mkionekana mkimzomea kocha kwa kufanya sabu ile, pengine labda mlikuwa hamtaki atoke kwa wakati ule.
Tulikuwa hataki yeye atoke, tulikuwa tunataka atoke Kibu. Kibu ndo alitakiwa pale atoke.
Kwa yote kwa yote, sasa unawaambia nini wana Simba baada ya ushindi wa leo?
Yaani wana Simba nachowaomba mimi wasiwe na wasiwasi, tushaanza leo kushinda, Mungu atatujalia. Wanavyosema sisi timu yetu sisi mbovu, sisi timu yetu sio mbovu. Sema makando kando tu yamejaa huku nje ya uwanja, wanatuzunguka zunguka sana, lakini niwahakikishie na nachowaomba wanawake wenzangu, tusiogope kuja uwanjani. Tuje uwanjani tujae, tuje tuishangilie timu yetu.
Shukrani sana bwana Baba Silva.
Naam.
Mambo vipi?
Fresh fresh.
Bwana, mechi tano watani wako wa jadi wamekuwa na pointi 11 ukiwa na pointi 15, tofauti ya pointi 4. Kwa ujumla wake mchezo wa leo unauzungumziaje?
Mchezo sio mzuri.
Waisi mzuri.
Kwa sababu wale Namungo wamepewa red card muda mrefu sana. Alafu Simba hata mipango ya kutengeneza magoli hamna. Yaani ilikuwa pili mradi mtu yote afungwe tu. Mechi sio ya mipango. Mechi ovyo kabisa.
Pengine labda hawa watani wako wa jadi, pengine labda matatizo ulikuwa unaona wapi kwa watani wako wa jadi?
Watani wa jadi wanateleza pote pote kuanzia namba 1 mpaka 11 hamna kitu.
Kivipi?
Ukianza namba 1 kama vile anavyodaka Manula anachelewesha kuanza pasi, na kama vile Diarra anakamata, anajua nikikamata mpira napeleka sehemu gani, lakini Aishi Manula kama mimi ndio kocha wa makipa ningekuwa namwambia macho yako yawe yanaangalia mara 4 kwa wakati mmoja, unapodaka mpira angalia sehemu gani unarusha au unapiga kwa wakati mmoja. Lakini kuanzia golikipa niswape mbinu na uchambuzi mkubwa sana kuhusu Simba, lakini tu niswape mbinu kwa sababu nitawafunua masikio kwa ujumla kwamba Simba ni mbovu.
Tofauti sasa ya pointi 4 wanaowafuata sasa watani wenu, unawaambia nini sasa?
Watani mimi nawaambia tu kwamba mimi mwenyewe nakuja kwa kasi sana.
Bwana, asante sana.
Na nashukuru sana.
Bwana mama, tamba kidogo.
Natamba tumefungua na tunabeba hili kombe, hata wafanyaje? Wanaonga sana. Nimekutana na binti mmoja pale amevaa vijola, anasema shoga yangu mimi naipenda Simba, kazi tu na hela ndo inanifanya nimevaa kijola naenda kuishangilia Namungo. Wataonga sana, ila Simba ni bora.
Kombe watalipata msimu huu ama hawalipati?
Tunalipata kwanza hii hapa ligi kuu tunachukua.
Watani wako kombe watalipata ama hawalipati?
Hawalipati, bado pointi 4 tu na tunafikia
Kwa nataka kusema sasa ni mara tano mfululizo mnachukua ligi kuu.
mara 5 mara 6 tunabeba.
Bwana, asante sana.
Asante.